Mheshimiwa Spika, naomba nianze na swala la TASAF. Nimeuliza swali asubuhi hapa. Natambua kwamba miongoni mwa wananchi walionichagua mimi wapo ambao ni wanufaika wa TASAF na wapo ambao wanaenjoy na hili jambo, lakini nataka niboreshe kidogo. Mheshimiwa Spika, nia inaweza ikawa njema, na kwa sababu sio mawaziri wanaoshuka chini kwenda kukutana na wanufaika, approach inayotumika kwanza kuwapata wanufaika ina changamoto nyingi sana, Mheshimiwa Spika. Na tusikwepe kwamba hilo jambo halipo wakati lipo. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Spika, wenye viti walikabidhiwa hilo jukumu wa serikali. Nchi nzima wenye viti ni wa Chama cha Mapinduzi. Wanavyokuwa wanakwenda hawaitishi mikutano kama ambavyo mwongozo umesema. Walipita na madaftari yao, wanaona hii nyumba huyu mtu ni Chadema, hawapiti, wanaenda nyumba nyingine. Na ikitokea aliingia kwa bahati mbaya, lazima umwengue. Mheshimiwa Spika, hizi fedha lazima ziende kwa nia iliyokusudiwa. Na tusikwepe hapa kwamba swala la kisiasa lipo, Mheshimiwa Spika. Yaani mimi ninayezungumza nimeshazungumza kwenye baraza la madiwani.
Mheshimiwa, kwa sababu hilo jambo nimeshalieleza hapa mbele, wewe niletee majina ya hao wananchi wako ambao ni wa Chadema waliokosa kwa sababu ya chama chako. Niletee hayo majina, kwa sababu na wa CCM wamesema na kwao wamekosa. Sijui kama wale waliokosa pia ni wa Chadema, ila wewe kwa sababu umesisitiza kwenye hoja hiyo, niletee majina ya hao ambao wamekosa kwa sababu ya Chadema. Sawa, ukishaniletea hayo majina mimi nitachukua hatua.
Mheshimiwa Spika, nimesema miongoni mwa changamoto zilizojitokeza kwenye kuwapata wanufaika, swala la ubaguzi wa kisiasa lilikuwepo. Jambo lingine,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sasa kama lilikuwepo, si ndio utaniletea majina?
Mheshimiwa Spika.
sawa Mheshimiwa Spika, nitakuletea.
Wewe niletee majina ya wapiga kura wako wa jimbo la Nkasi
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Yes.
Kaskazini walionyimwa TASAF kwa sababu ni Chadema. Niletee hayo majina ili mimi nichukue hatua.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nitafanya hivyo kwa maslahi
Taarifa.
Mheshimiwa Agnes Maro, kwa sababu niliyekuwa anazungumza na mimi, ukisema taarifa wakati mimi naongea ni kama unanipa taarifa mimi.
mapana.
Kwa hiyo inabidi usubiri aanze kuchangia mhusika alafu ndio uombe taarifa. Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nitambue kwamba aliyekuwa naibu waziri wa wizara hii Mheshimiwa Deo alifika mpaka Nkasi na alikutana na hayo mambo na akasema wanakwenda kufanya utaratibu wa kupitia upya na kufanya
Sasa Mheshimiwa
Taarifa Mheshimiwa Spika.
maboresho.
Aida, mimi nimekaa hapa mbele, unataka kusemaje? Kama mlishamalizana na Mheshimiwa Waziri, basi agizo langu linaisha na huo mchango wako ninauondoa, kwa sababu ndo hoja niliyokuwa naongea na Mheshimiwa Rweikila hapo. Sasa na wewe unarejesha hiyo hiyo. Nakwambia niletee ushahidi ili nichukue hatua. Unasema naibu waziri alikuja. Kama tatizo halikuisha? Kama naibu waziri alikuja na tatizo halijaisha, mimi nakwambia nikusaidie, bado unang'ang'ania hivyo. Sasa unataka mimi nikusaidieje? Kama huna ushahidi, ondoa hayo maneno. Kama unao ushahidi, niletee ili bunge lianze kuchukua hatua, kwa sababu kuna watu wanaonewa kwa sababu ya vyama vyao. Kama huna ushahidi, kwa usalama wako ondoa kwenye taarifa rasmi za bunge. Kama unao ushahidi, niletee ili bunge lichukue hatua kwa watu kuonesha upendeleo kwenye kupewa TASAF.
Mheshimiwa
Ndio hoja iliyoko hapa mezani. Mheshimiwa Aida Khenani.
Spika, nategemea hata muda wangu unalindwa pamoja na maboresho na majina nitaleta.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani. Mheshimiwa Kombo, mpe nafasi achangie alafu ndio utampa taarifa.
Haya, asante.
Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema hiyo, kuna masuala ambayo yanaendelea ya watu kufanya kazi ambao wananufaika wa TASAF. Ningeomba wizara iweke utaratibu huo vizuri, wananchi waeleweshwe vizuri, na kama ni vibarua kama vibarua wengine basi lisiwekwe kama wanufaika, ili watu wakafanye kazi kwa sababu wanahitaji kufanya kazi. Kwa sababu